Kutoka huko wilaya ya Urambo mkoani Tabora, kuna taarifa ambayo inasema kwamba mwanaume mmoja ajiua kwa kile kinachoelezwa kwamba alidai kusumbuliwa na sauti zisizoeleweka zikimwamuru aweze kujiua. Hii ni Nia Media. Ili kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba mwanaume mmoja anayejulikana kwa jina la Emmanuel Kasapa mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa mtaa wa Legeza Mwendo huko wilaya ya Urambo mkoani Tabora, amejiua kwa kujinyonga mara baada ya kile kilichoelezwa kwamba amekuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu na sauti za watu wasiojulikana alizokuwa akizisikia zikimwamuru aweze kujiua. Aidha, watoto wa marehemu wamesema kwamba baba yao amejaribu kujiua mara kadhaa akilalamika kusikia sauti za watu asizozielewa na watu wasiojulikana zikiwa zinamwamuru aweze kujiua. Kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Kariakoo Bwana Frederick Itogoza amesema kwamba marehemu kabla ya kujiua alishajaribu mara kadhaa kujiondoa uhai wake kwa kunywa sumu miezi 3 iliyopita, lakini wasamaria wema walijitahidi ili kuweza kuokoa maisha yake. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.